Unaenda wapi?
Sasa ndo narudi nyumbani.
Unarudi nyumbani? Unarudi nyumbani kwa nani? Kwanza nisikilize, asubuhi nimekuamsha uende kazini. Urudi hapa na hela, na nilikwambia usirudi hapa huna hela. Saizi unarudi hapa unaninyatia. Na nimetoka hapa mpaka kazini kwako. Nimeenda kule nimewakuta wenzako na wauliza, naambiwa hujafika kazini. Ulienda wapi? Ina maana ulienda kushinda kwa malaya zako, si ndio? Na kwenye simu hupatikani.
Bwana, mimi simu yangu tu imepotea.
Simu imepotea, imepoteaje? Huo ni uzembe.
Bwana, tuingie ndani tuongee.
Usinione mimi ni mjinga, usinione mimi kama nimechanganyikiwa. Sawa, mwenye nyumba amekuja hapa, amekuja kudai kodi yake. Nimekwambia ukatafute hela, umekuja afu unarudi saa hizi tumbo wazi. Hiyo imekaaje?
Basi tuingie ndani tuongee basi.
Acha tuwape, acha tuwape, acha tuwape, ndio ulichokitaka. Ungekuwa hutaki hivyo, ungefanya ninachokuambia. Sitaki ujinga, nimeshakwambia.
Zai.
Naomba uondoke mlangoni kwangu. Nilikuambia ukirudi hapa hakikisha unarudi na hela. Mambo ya kijinga sitaki, na nimekwambia sitaki kukufuga mimi, sitaki kufuga tena ujinga.
Zai, usifanye hivyo basi.
Asubuhi ulipoondoka hapa, kumbuka nilikupa kauli moja. Na hata nilipokupokea nilikwambia, nikakwambia hivi, nakupokea ila sharti lako ni moja. Simama kama mwanaume, simama kama mume ndani. Lakini cha ajabu nimekuamsha uende kazini, unarudi muda huu na umerudi huna chochote. Humu ndani kwangu utapaona kama kituo cha polisi. Hutoingia na hutokanyaga hapa. Yaani huwezi ukaingia humu ndani kama hujaja na hela, hapo huwezi ukarudi.
Zai, haya maneno yote ya nini?
Ungekuwa yataki au maneno, nafikiri ungefanya ninachokwambia.
We Zai. Zai. We Zai. Hapa nje kuna mbu wengi sana, nitapata malaria. Hebu basi fungua tuongee. We Zai.
Naomba uondoke hapo mlangoni.
We Zai.
Dada, kwa hiyo umesema umekuja kuwatafuta watoto wako mpaka waone.
Nimekuja kuwatafuta watoto wangu mpaka niwapate.
Kuna tetesi kwamba baba anaishi wapi, labda unaweza ukawatafuta kuwapata kiurahisi.
Toka tugombane na baba watoto wangu, sijui baba watoto wangu yupo wapi mpaka sasa hivi, nao watoto wangu mpaka dakika hii sifahamu yupo wapi.
Sasa unafikiri wewe utaanzaanzaje tu ili jiji lote uanze kutafuta tu? Utakuwa unapita barabarani au utaanza kuulizia au utatumia njia gani?
Nina imani nitawapata.
Haya, ila jambo lako litakuwa gumu.
Ehe, nimekumbuka kitu. Hivi yule mtoto umemtoa wapi? Kilichokauka kama ndimu, kile kitoto kilichokauka kama ndimu kile ulichonielekeza hapa.
Mtoto gani?
Kibinti kile kwanza, toka nilianza kukiona siku ya kwanza nilipokuwa nimefika hapa, sijakipenda moyoni mwangu. Kimekauka kama mti. Hivi umekitoa wapi? Utakuja kukaribisha majini ndani mwako, hata riziki zitapotea. Ha?
Ah, dada, acha roho mbaya, hiyo ni roho mbaya. Yaani yule binti wa watu awe jini kweli? Dada, amekukosea nini mtoto wa watu?
Sijampenda tu
Yaani kwa hiyo unamchukia binti wa watu bila sababu yoyote? Kwani kumsaidia mtu ni kosa?
kwa kweli, kwa kweli sijakipenda.
Kwani unasema kizazi cha mwanamke mwenzako kiasi hicho?
Hata kama hebu tokee mbele yangu.
Yaani dadangu, kwa roho hiyo sijui hata watoto wako kama utawapata. Hivi na wewe kwako kama hivi umepotea nao miaka mingi, wangekuwa wanakaa kwenye sehemu ya manyanyaso wanateseka, hivi utalichukuliaje hilo?
Nilichukulieje? Unabeba majini wewe unaweka ndani mpaka riziki zote zikaondoka.
Mimi hata sikujua kama ungekuwa na roho mbaya namna hii. Hivyo umekuja kutafuta watoto wako. Wewe unajua watoto wako wanaishi mazingira gani?
Kama huyu nilomsaidia mimi unaniambia kwamba ni jini, kindimu kimekaukiana. Alafu unatafuta watoto wako, unajua mazingira utakayoyakuta nayo. Dadangu, acha roho mbaya.
Kwa sababu ni kwako, nitafanyaje? Sina jinsi. Kama ingekuwa amri yangu, ningeshamtimua.
Sijui.
Ah, ndugu yangu mimi nashukuru sana kwa jinsi ulivyonihifadhi jana. Na ile hali niliyokuwepo nayo ndugu yangu nilikuwa nazalilika kweli.
Unajua nini rafiki yangu? Wewe sasa hivi ushakuwa mtu mzima. Una nywele kila sehemu. Hebu jaribu kuacha hayo mambo unayoyafanya. Kwa jinsi ulivyokuja. Imagine polisi wangekukamata. Ingekuwaje?
Waacha tu yani inatokea. Lakini nahisi hapa bado tuna kazi kubwa sana. Maana hapa na kazi ya kwenda kumuelewesha yule shemeji yako mpaka anielewe. Ila tu kikubwa mimi nashukuru kwa jinsi umenisikia hadi na t-shirt lako umenipa, nimevaa hapa sasa naondoka nyumbani. Ila baadaye nikirudi t-shirt lako nitakuletea.
Hamna noma. Wewe zingatia ninayokuambia. La sivyo maisha yako utayaharibu mwenyewe.
Mimi nitazingatia ndugu yangu, hata usijali kabisa.
Hamna noma.
Kamedi! Kaka Medi!
Vipi? Mbona uko hapa?
Asante Mungu. Kwanza nashukuru kukuona kakaangu. Yaani kama nimeona maji jangwani.
Unajua nimestaajabu kukuta hapa, ikuwa rahisi mimi kukuta mazingira haya.
Haya hapa nimetoka hapo dukani kukopa unga kakaangu.
Unaishi wapi sasa hivi?
Mimi naishi kwa rafiki yangu hapo nyuma. Lakini kaka, toka ile nyumba ilivyouzwa, mwenye nyumba akaja akanifukuza, nikawa sina pa kwenda. Nimeenda kwa Chris, Chris kanifukuza.
Chris amekufukuza?
Amenifukuza kaka. Yaani sasa hivi naishi maisha magumu. Hapo ninapokaa kwa rafiki yangu, yaani mazingira hayaruhusu. Sio kuishi binadamu, kula kwangu ni shida.
Da. Kweli mizimu ina nguvu. Yaani unajua ilibaki kidogo nipite boda la kule. Yaani kama Mungu vile nimepita hapa. Ila sasa wewe usijali. Shoga yako si Miayusho.
Ndio.
Usiwaze. Chris amekufukuza?
Amenifukuza. Na mimi nani nafurahi kukuona. Wewe ndo mtetezi wangu. Nimepitia magumu kakaangu. Yaani nateseka.
Usijali.
Kaka.
Ninapotoa mguu wangu hapa, naondoka mimi na wewe.
Sasa kaka.
Tunatoka mpaka kwa shoga yako ushubwada huyo. Tunachukua begi lako, tunajichenga kwenye utawala wangu. Kutokana kakako nipo sijakufa, utaishi vizuri tu, hutateseka wala nini yani, utaishi baridi.
Ndio maana nafurahi kuwa na kaka kama wewe.
Imeisha hiyo.
Sawa.
Wewe usijali, mambo hayo yapo duniani, yani ni kawaida.
Yaani.
Ex Mara Music on the track.
We mwanaume, umetoka wapi saa hizi?
Mimi nimetoka kwa rafiki yangu.
Umetoka kwa rafiki yako yupi? Maana mimi jana nimemfuata rafiki yako, kaniambia hajakuona.
Wewe ni kwa rafiki yako yupi ulikoenda?
Wewe sio kila marafiki zangu wote wafahamu, mimi na marafiki wengi Zai.
Hivi mimi unaniona mimi sina akili eh? Unanichukuliaje kwa mfano? Yaani umetoka kwa malaya zako afu unaniambia eti umetoka kwa rafiki yako. Rafiki yako yupi? Alafu hiyo nguo umeitoa wapi? Kwa sababu wewe hii nguo humu ndani unaga. Hii nguo umeitoa wapi? Kwa hiyo ina maana umetoka hapo umeenda kwa madem zako huko, umekuja hapa unanirudia na hiyo nguo. Hiyo nguo umetoa wapi? Yaani unajua kabisa sisi tunaishi hapa tuna maisha magumu. Yaani umediriki kwenda kununua nguo. Bala hapa tunadaiwa kodi na unalijua hilo. Au unasikia raha sana tunapokuja kugongewa kila siku kuja kudaiwa hela hapa.
Zai, mbona afika mbali? Alafu mbona afikiria vitu ambavyo havipo? Yaani mimi sio kama nimenunua nguo. Hasa ile hali niliyokuwepo jana hapa, baridi ile lote. Unafikiri mimi ningelala hapa? Mimi nimetoka hapa jana nikaenda kwa ndugu yangu. Anaitwa Mr. Jeff. Nimeenda kule, nimelala pale ndo amenipa hii nguo nimerudi. Sasa kuna shida gani?
Huyo Jeff ni yupi? Mbona mimi simjui na sijawahi kumuona hapa?
Hayo shindi huku mara nyingi na wala hapa nyumbani hajawahi kuja, ndio maana hata wewe mwenyewe hujui.
Sawa, yote tisa. Unakumbuka jana mwenye nyumba nilikwambia alikuja eh? Alikuja kudai kodi yake. Nimeongea naye akanielewa, akasema atarudi, hajarudi. Leo atakuja. Na akija hapa hatonielewa tena. Atataka nimpe hela yake. Kwa hiyo cha msingi naomba hela, akija nimkabidhi chake.
Mbona hivyo hata sijali. Sema nini hapa, mimi kuna mchongo tu nausikilizia muda si mrefu utatiki. Watu wasiogope.
Mchongo gani?
Hapa nitengeneza mkeka wangu wa wiki bado tu timu tatu na timu moja tayari ipo uwanjani hadi sasa hivi na ina ushindi. Kwa muda si mrefu tu mambo yatakaa sawa, hata usiogope.
Hivi mwanaume utatanuka lini akili yako? Yaani ukikaa muda wote unaanza kubeti, unaanza kamari. Wewe akili yako itakuwa lini? Hiyo kamari wewe toka umeanza kucheza kamari imekusaidia nini? Nani umemwona ametajirika kwenye kamari?
Zai, chunga maneno yako. Alafu kwa siku utakuja naomba msamaha kuhusu maneno yako unayozungumza sasa hivi. Sasa huyo mtu mwenyewe wa kwanza kutajirika ndo atakuwa mimi na wengine wote watanifuata mimi. Kwa hiyo cha kufanya ni acha tu mimi hapa nibadilishe nguo, naingia ndani afu naondoka. Ile nikirudi mambo yote yatakuwa.
Yaani wewe mwanaume huna akili, najuta hata kuwa na wewe.
Hivi kaka, ni lini utaoa? Maana umri ndo unazidi kwenda sasa.
Mariamu, kichwa changu kina mambo mengi sana, hivyo swala la kuoa sio kipaumbele changu.
Ni mambo gani haya?
Kuna mwanamke amejichanganya,
Una maana gani kusema hivi?
alikuwa ni mke wa mtu, lakini kwa sasa mumewe amekuwa kichaa, hivyo nimemshawishi auze nyumba ndio naishi naye.
Sasa kwa nini usimuoe huyo?
Hapana, lengo lilikuwa ni kupiga pesa na kupita hivi.
Ehe, nimekumbuka. Hivi unajua na mimi nilishawahi kupata dili kama hilo la kwako, ila cha ajabu kilichotokea, wewe acha tu.
Ikaweje?
Nilikuwa nipige pesa za kwenda, ila Mega alinifanyia uuni, akaniwekea makaratasi kwenye bahasha.
Ndio maana nakwambia unatakiwa kuwa makini. Wanaume wa mjini ni wajanja wajanja sana, mdogo wangu.
Da, ni kweli kaka unavyoongea, na mimi nimekuelewa vizuri tu. Maneno yako mimi nitayafanyia kazi. Siku hizi inabidi niwe makini sana. Sema nini kaka? Mimi naona muda unazidi kwenda, nahisi nikuache sasa, kwa sababu kuna sehemu napitia. Kwa hiyo nikikaa hapa kaka, mimi nitazidi kuchelewa. Kwa bora tu niondoke, tutaonana wakati mwingine.
Sawa.
Wakati mwingine kakaangu.
Zai, nimekusimamisha hapa na jambo moja naomba tuliongee. Nafahamu wewe au nifahamu mimi, ila mimi nakufahamu wewe.
Unanifahamu kivipi?
Abdul si ndo mume wako?
Yeye ni mume wangu.
Basi huyu Abdul ni rafiki yangu mimi.
Katika mishemishe zake zote anapokwama, mimi huwa ndo ninayemsaidia. Mimi ndo Mr. Jeff mwenyewe. Hivyo basi nisikupotezee muda na jambo hili. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana, auoni Abdul anakufubaza. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba uwe mpenzi wangu.
Nicheke maana umenichekesha. Hivi wewe kaka, akili zako ziko sawa? Hivi unatoa wapi kwanza ujasiri wa kunisimamisha unaanza kuongea upuuzi kama huo? Akili zako ziko sawa? Kwanza jiangalie, niangalie na mimi. Una hadhi ya kuwa na mtu kama mimi wewe? Hivi umekosa wanawake wa kutongoza mpaka unakuja kunisimamisha barabarani? Najua unaongea kitu cha maana eti unaniambia eti niwe na mahusiano na wewe. Una hadhi ya kuwa na mimi na wanawake tupo wengi. Sawa? Hebu niangalie juu mpaka chini. Hivi unaweza kuwa na mtu kama mimi? Alafu nikuulize swali. Wewe Abduli ni rafiki yako, si ndio? Mimi ni shemeji yako. Unawezaje kunitongoza mimi shemeji yako? Na ufupi wako huo kama nukta, huoni hata aibu? Yaani, sikiliza nikwambie kitu. Kuanzia leo utakaponiona barabarani, huo umeniona sehemu yoyote, usije ukanisimamisha kuongea na mimi habari za kijinga kama hizo ulizoniambia. Tena iwe mwisho na mwanzo, ukiniona nione kama kituo cha polisi au nione kama ukoma. Sijui umenielewa?
Zai, nisikilize. Unajua unapiga teke begi la hela, utakuja kunikumbuka.
Kwa hela gani ulizokuwa nazo? Wewe mwenyewe mdomo umekupauka hapo, sijui ujala. Hem, niondokee hapa na ufupi wako kama nyundo.
Zai, sikiliza.
Duli, nakuaje mwanangu?
Kama kawa vipi ndugu yangu?
Sana.
Au sio?
Harakati.
Fresh.
Mboto nani mwanangu?
Harakati tu.
Vipi mbona kwenye simu patikani mwanangu?
Yaani jana mwanangu kama nilikuwa na gundu.
Ndio.
Pale asubuhi nimeamka, shemeji yako mwenyewe amenifukuza pale, ndio zangu katafute hela. Sasa mimi mwenyewe mwanangu nilikuwa sifanyi, silikuwa sielewi. Nikaenda kwa mshikaji wangu mmoja anaitwa Jeff. Nilipoenda kule nikamwelekeza mazingira ya angalau hata niazime. Yeye mwenyewe sija alikuwepo hana. Sasa pale nikafikiria nikaona tu niondoke kutokana kuna maskani fulani hivi, kuna madogo wao wanacheza kamari. Nikasema ngoja nikajiokotee zangu, nilikuwa na kibuku mfukoni. Vile nimeenda mwanangu kile kibuku kikapigwa. Nilikuwa na kisoswadu changu mfukoni na chenyewe kikapigwa. Yaani mwanangu gundu kweli kweli.
Ah, ndio maana hata kwenye simu hupatikani. Basi toka jana rafiki yangu shemeji kaja anakuulizia, anasema toka asubuhi hujaonekana nyumbani. Umeona bwana? Pale nimekaa kaja bosi anakutafuta wewe, akupe mchongo. Lakini kwenye simu haupatikani. Umeona bwana?
Sawa, sema nini? Mimi sasa hivi naelekea zangu hivi pale betting pale. Kuna ule mkeka wangu ile wiki iliyopita, si unakumbuka?
Ndio.
Sasa pale kuna baki timu moja, Brighton na Man U, alafu kuna mshikaji amenielekeza kwa sababu mazingira hapo tayari, kwa ndio naenda kule kucheki sasa hivi.
Kwani uliwekaje?
Mimi niweka jiji.
Kwani bado timu ngapi labda pengine?
Sio hiyo moja Brighton na Man U.
Man U kashinda.
Man U kashinda?
Ndio. Man U kashinda goli moja. Tena Brighton kajifunga. Usikate tamaa. Usikate tamaa ndugu yangu. Maisha ya kubeti ndio yalivyo, kupata na kukosa. Hii ni kamari. Mungu akusaidie kwa hilo.
Basi poa, mimi ngoja niende bwana, nikaangalia hata chochote kitu.
Aise, ningekuwa hata na buku mfukoni ningekuachia mshikaji wangu.
Ah, wewe sijali, wewe sijali.
Basi poa, haina noma kaka. Tasomana.
Salama dada, karibu. Mambo. Okay, parachichi za 1000 moja. Nikufungie ngapi dada? Maana parachichi nzuri sana hizi. Parachichi unazikata zinatoa unga, sio sembe, sio dona. Parachichi za Ngara hizi. Dada na mwenyewe napanda mtini na chuma.
Ah, za 200. Haya dada, karibu sana. Kingine nini? Ah, nataka change. Maana sasa hapa change. Kama shigapi vile? Toka, ishu vipi? Ah, toka. Toka huko. Uchizi wako nenda huko. Unashinda kuja huko. Toka. Toka. Chizi, peleka uchizi wako kama toka. Biashara ndo nimefungua toka asubuhi sijauza kuja kwa. Tembea huko bana. Tembea huko bana. Toka, toka. Sasa toka. Unakuja, unakuja kupata nusu kwa biashara zangu. Ala, ovyo. Chawi mkubwa ndio nyinyi wachawi, ndio maana biashara haziendi. Ndizi naeta mpaka zinaniozea. Nenda huko. Mwanga mkubwa sijui umelaniwa, lione. Ovyo. Ala. O dada. Dada, ndio